Mchawi yeyote atakayekuja kusema nimekuja kuokoka, don't believe that. Usiamini haraka. Ili ujiridhishe kwamba kaokoka, alete vitu vitatu. Kitu cha kwanza, alete ndala ya ndege. Tunambariki Mungu kwa ajili ya jioni nyingine hii nzuri ambayo Mungu amependezwa sana tuweze kuwepo tena. Na ninajua ni kongamano ambalo Bwana amelifanya mwenyewe kwa jinsi yake. Tulitamani kuhubiri pale nje uwanjani, lakini Mungu alipenda si tuhubiri humu ndani. Pale wacheza mpira wacheze huku na wao wanahubiriwa, ili mwisho tumalize pamoja. Na mimi ninaomba kwa jina la Yesu, Jumapili wacheza mpira wasicheze hapo, ila waje watusikie na sisi asubuhi mpaka jioni kwa jina la Yesu. Sio mtoka mbali kaomba, nikatekera. Bwana sifiwe. Hata wao wana haja ya kuja kutusikia. Tunalo jambo moja ambalo tunashare kwa pamoja ambalo linaitwa, kiini kikubwa cha lile jambo ni kuzivunja madhabahu za kuzimu. Kuzimu ni mahali pa wafu, ni mahali panapochakata hatima ya ufu. Ufu maana yake ni kupoteza thamani ya uhai. Na tunaposema kuzimu, maana yake panapokea na panatengeneza upotevu wa uhai. Nisikilize nikwambie kidogo habari ya kuzimu. Bwana asifiwe. Mimi kidogo nimekaa kule, nimeishi huko, nimefanya kazi huko. Walioko kuzimu sio wote wamekufa, kuna na wengine hawajafa. Ila kwa nini kuzimu inaitwa mahali pa wafu? Hata walio hai walioko kule, kazi yao hawajui kuumba uzima, wanaumba mauti. Sijui unanielewa. Bwana asifiwe. Kule mimi nimesoma shule ya kule, kule kuna shule. Nimesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la sita, kule tunaishia la sita. Nikaanza shule ya pili. Ile shule ya pili yenyewe sasa sio sekondari, ila ni chuo. Ile chuo sasa ina masomo au ina kozi sita. Kozi ya kwanza ni fulukihi, elimu ya maumbo. Elimu ya maumbo ni uwezo wa kutambua viumbe wa Mwenyezi Mungu, uwepo wao, nguvu zao, imani zao, maisha yao. Na wewe kama mwabudu shetani unaweza ukatumia vipi viumbe na wewe ukawa na nguvu ya kuwa control, ukaishi kama wao. Mfano, tulikuwa tunatumia paka sana katika zana za kichawi. Sababu ya kutumia paka ni moja. Paka huwa ana roho ngumu yenye nafsi saba. Na zile nafsi saba, ili afe paka, lazima nafsi zote saba zife. Unaweza ukaua nafsi ya kwanza, ukaua ya pili, ukaua ya tatu, ukaua ya nne, Ukaua ya tano, akalala. Na unaweza hata ukanyenyua ukamkunja kunja, miguu ikawa huku, kichwa kikaangalia huku, ukajua amekufa. Lakini zikibaki nafsi mbili, paka anaamka. Masaa ya kuzinduka ya paka ni masaa 5 mpaka 9 tangu alipokufa. Lakini kuna starehe ya paka ambayo ni masaa ya kuzinduka kiimani. Masaa yenyewe ya starehe ya paka ni masaa 13. Paka ana ngurumo, huwa anasikika akiunguruma. Umewahi kumsikia? Ukiona anaunguruma hivyo paka hajalala, yuko kwenye agenda kwamba mawindo yake leo ni wapi. Ila kuna wakati ambao analala, ananyosha mikono hivi na miguu hivi na kichwa anakilaza hivi, pale anasinzia. Ndiyo maana kuamka kwake ni kosa kwa paka kuamka kwa kutumia miguu. Hakuna paka anayeweza kuamka kwa kutumia miguu, ila paka wote cha kwanza kuamka ni sikio. Hisia ya paka haiko kwenye pua, hisia ya paka iko kwenye sikio lake. Ndio maana sikio likicheza hivi anaamka hivi, akiamka hivi ana uwezo wa kutangulia hivi na akaruka akakimbia. Lakini nafsi ya saba ya paka iko puani kwake. Ndio maana akifa ndani ya masaa 13, akitokea paka mwingine tofauti na yeye akamnusa puani, kitendo tu cha kumnusa puani, akiondoka aziishi dakika 5, huyu paka uhai unarudi na yeye ataondoka. Hata kama miguu imevunjwa vunjwa, ataiburuza, ataondoka. Na baada ya siku 5 miguu itakuwa imepona, atatembea kama paka wenzake. Kwa nafsi hizo na uwezo huo tulikuwa tunamtumia kama sura yetu. Maana yake mchawi yuko tayari kuumbuka. Unaweza ukamuumbua mchawi na akasema kweli nimeumbuka na nimesarenda, na akasema Yesu ni Mungu, lakini hayuko tayari kuacha uchawi. Pakitokea mchawi mwingine akamgusa tu, pa, wanaondoka wote. Ndiyo maana mchawi yeyote, naomba niongee na uzuri wachungaji mko hapa, mchawi yeyote atakayekuja kusema nimekuja kuokoka, don't believe that. Usiamini haraka. Ili ujiridhishe kwamba kaokoka, alete vitu vitatu. Kitu cha kwanza, alete ndala ya ndege. Nielewe, ndala ya ndege. Mwambie tu hili neno, leta ndala ya ndege. Ndala ya ndege ni kitu anachopewa, hicho ndo kinamsaidia mchawi yeyote kuruka. Asipokuwa na ndala ya ndege hawezi ruka, hata kama amenasa hapa, yuko anafanya fanya hivi, atafanya fanya hivyo hivyo mpaka mwaka utaisha. Kama ndala ya ndege hana, hatoki. Asipoleta ndala ya ndege hajaokoka. Mtasali naye atanena hadi kwa lugha, lakini ndani ni mchawi. Alafu ngojeni niwaambie, kuna uchawi aina 201. Ninyi mmekalili mchawi mpaka awe na mahirizi, sijui awe uchi, Sijui wewe, kuna mwingine ana uchawi wa macho. Kuna mwingine ana uchawi wa kinywa, akinena ni uchawi. Kuna mtu ana uchawi wa spiritual. Kuna mtu ana uchawi wa maagano ambaye akikanyaga anaroga. Na kuna mtu ana uchawi wa roho. Mkiwa usoni mnacheka, msinzieni muone. Anakuja kwa jina la shetani. Ziko aina 201. Kwa hiyo usiwahi kuamini kauli ya mchawi atakayesema nimeokoka. Alete kwanza ndala ya ndege. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, alete fimbo ya chifu. Hata awe karashika. Karashika ni chama kidogo cha wachawi, wale wanaovaa sura za watu wengine kwa kutumia hasa wanafunzi wa mashuleni. Yaani anaweza kuwa mwanafunzi anaangalia ubaoni, alafu anaona maandishi yanakaa hivi. Kifua kinajaa, machozi yanatoka, anapoteza fahamu. Akipoteza fahamu, nyewe mnajua kazimia, kumbe yuko baharini. Anapelekwa au mpaka kuzimu kabisa, anaanza kuambiwa wewe utakuwa malikia wetu. Baba yako anaitwa nani? Anaona kama ndoto kwamba mtoto wa shangazi anakufa. Atakapozinduka tu tayari mtoto wa shangazi kafa. Aliyeua ni yeye. Au karashika huwa ni mawakala wadogo wadogo wanaovamiwa kichawi. Chama kinachowafanya ni karashika. Lakini hata kama ni karashika, asikudanganye nimeacha, akuonyeshe fimbo ya chifu. Fimbo ya chifu ziko za aina 7, lakini zote ni fimbo ya chifu, akuonyeshe. Bwana asifiwe. Hata kuna wachungaji wengine ambao hawajaokoka ni wachawi na wana fimbo za uchifu madhabahuni. Sio kila miujiza mnayoiona eti ni ya Roho Mtakatifu. Wewe ulizeni wanaoona rohoni watawaonyesha. Na ngojeni niwaimbie siri wa Tanzania. Unajua kanisa leo limechakachuliwa kitu hiki. Tumekalili kwamba kuponywa kwa njia ya maombi ndiyo udhibitisho wa aliyetuombea ni mtumishi wa Mungu. Wewe hamna. Bwana asifiwe. Kuponywa au matendo ya muujiza yanatokea kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, madhabahu ya Mungu iliyoko hapo ina nguvu kuliko madhabahu zote zilizotawala eneo hilo. Kwa hiyo ile, unajua mateso, magonjwa, umaskini, kansa, sijui nini, ulemavu na nini, ni madhabahu ndo zinafanya mtu awe hivyo. Kwa hiyo inapokuja ile madhabahu inakutana na madhabahu ya Mungu, ile madhabahu inadisappear. Ikishadisappear pale, huyu mtu anabaki ni udhaifu wa mwili ambao sasa waombaji wakishika mkono kama huko hivi ni kukwanyua hivi tu, nyoka ananyoka. Unanielewa? Lakini mbili, muujiza unatokea, Mungu anaweza kutumia kitu chochote ili mradi kuna imani inayorespondi kwamba Mungu, nimechoka na hali hii, naomba msaada wako. Anatumia popote. Nimeona kwa macho yangu mji mmoja unaitwa Runzewe pale mkoani Geita. Baba mmoja alikuwaga ni mzee wa kanisa tena wa TAG. Akaanguka zambini, akaoa mke wa pili na watatu. Akafungua bar na grocery. Akawa anauza yeye pombe na anakunywa. Akiwa amekunywa pombe yuko tila lira na walevi wenzake, walimu, watendaji, wa nani nani wako hapo. Unajua wenye hela wakikaa wanasemaga wananunua nini? Wananunua meza. Kreti nzima inatua hapo. Wakiwa wako tungi na yeye yuko tungi, muhudumu wa bia akajikwaa pale akaanguka, kumbe ni jini.
Lile jini likapanda. Sasa sisi hapo tukawa tumefika na mchungaji anaitwa Eric. Tumefika pale, tumemaliza kuhubiri kanisani, tuna njaa, wa kutupikia hawapo, maduka yote yamefungwa. Tunaangalia muda ni saa 4:30. Tunakula wapi? Baa huwa wanapika na vyakula. Tukaenda baa tule. Wakati tunakula ugali, tunaliona hilo tukio sasa face to face. Sasa mhudumu ameripuka, nikawaza niende kweli nikemee pepo baa. Nikamwambia yule mchungaji Eric, nenda wewe kakemee. Akasema hamna. Nenda wewe. Nikasema ila kumbe tumekosea kula baa. Akasema lakini hatulewi, tunakula ugali tujiendee. Wakati tunatafakari, yule mlevi mmiliki wa baa akiwa amelewa akaja akaliambia lile pepo, yule liko linamgonga chini yule dada, kija kija kija, akaliambia wewe pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu toka. Mimi nikanyamaza, maana najua labda Yesu anadharalika. Eric akacheka akasema ehe, ngoja katekela tuone, tulia tuone, mlevi atoe pepo tuone, tulia. Tukatulia. Wakati natulia, lile pepo likamjibu likamwambia, ehehe, na wewe mwanangu kabisa unataka kunitoa. Likamwambia, soma maandiko yote, uliza watu wako wote kwamba Yesu gani anatoa pepo amelewa. Yule mlevi akiwa amelewa aliongea hivi, mimi ni mwenye dhambi na kweli nimelewa pombe, lakini Yesu namjua, ni mtakatifu, yeye hanywi pombe na alikufa kwa ajili ya wenye dhambi, na hata huyu mwanamke hana dhambi za kufanya mkae kwake. Na mimi sasa nawaambia kwa jina la Yesu tokeni. Wewe, nikaona lile pepo linapiga mwano. Huyu hapo, huyu hapo, tunatoka. Likatoka. Nikajiona bonge la mjinga. Nazidiwa hadi na mlevi. Tena ba. Unajua nilichokifanya? Ikabidi nijifanye tuko chama moja na yule mlevi. Lakini napo nashindwa kujiunga na yeye maana yuko tungi. Nafanyaje sasa? Ila ikabidi nimwambie yule dada, pole, umefunguka. Sasa ngoja nimshukuru Mungu. Tukamuombea yule dada. Mpaka hivi naongea na wewe ni muumini mzuri wa kanisa. Yule dada aliacha na kazi baa, anaimba na kwaya saizi. Ila yule mzee aliyemuombea mpaka hivi naongea na wewe ni mlevi vile vile. Na hata saizi yamkini atakuwa yuko baa kwake anakunywa. Bwana atusaidie. Swali, pombe inaweza kuokoa? Mungu anaweza kusaidia watu mahali popote, mazingira yoyote, bila kuzuiliwa na kitu chochote. Kwa hiyo miujiza isikutishe. Isikutishe. Yesu aliwaambia nini wanafunzi wake? Msifurahi kwa vile pepo wanawatii, ila furahini kwa jambo moja, majina yenu yawe yameandikwa mbinguni. Sifa ya majina kuandikwa mbinguni, yani sifa zinazothibitisha kwamba jina lako liko mbinguni, wewe maisha yako yatakuwa matakatifu. Si malaya, sio mwizi, sio mwongo, sio tapeli, sio mshirikina, sio mchawi. Yani hata mwenendo, nguo zako tu unavyovaa, muonekano wako mbele za watu wengine ni tofauti na upagani.
Ni tofauti na udunia dunia. Sasa unaona kuna nabii mmoja alikuja ametoga na hereni mwanaume. Brazameni umetoboa sikio na pua ameweka na kipuli na nywele rasta ya wanawake. Halafu akaja akaanza na kutabiria watu na mazezeta yakaenda kutabiriwa. Tena na masomi ya kiwemo yakaenda kutabiriwa. Nikasema hivi, kumbe elimu haiondoi ujinga. Maana kama ingekuwa inaondoa hawa wasomi wasingeenda kutabiriwa. Kwani Yesu ana rasta jamani? Ametoboa Yesu sikio na pua. Amejikirimu Yesu. Oh, vinatofautiana. Mkia wa mbuzi unapanda juu, mkia wa kondoo unashuka. Aya, jina lako ili liandikwe mbinguni, hata sisi tukikuona tutajua kweli huyu kaokoka, kwa kuwa muonekano wako hata wa nje utakutambulisha, na ukiwa vizuri nje hata ndani unaweza kuwa sawa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mchawi anaweza kuwa mchungaji, mchawi anaweza kuwa askofu, mchawi anaweza kuwa mwangalizi, mchawi anaweza kuwa nabii, mchawi anaweza kuwa aposto, mchawi anaweza akanena kwa lugha. Kujeni niwaambie, Roho Mtakatifu ana vipengele 7.